E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi na yeye ameweza hapa kuposti dashboard yake ya Instagram. Watu ambao wametembelea kwenye peji yake ya Instagram ndani ya siku 30 zilizopita, kama ambavyo nimetoka kukuonesha ya Rita. Rita ni milioni 13.1 ndani ya siku 30. Watu wote hao wameweza kupita kwenye peji yake. Sasa hapa Mange Kimambi pia ameweza kuposti dashboard yake ndani ya siku 30 zilizopita, watu milioni 63.3 waliweza kutembelea kwenye peji yake ya Instagram. Harmonize aliwezaga kuposti kipindi fulani, ilikuwa ni milioni 40 kama na kitu, unaona bwana, ambao waliweza kutembelea kwenye peji yake. Sasa Mange Kimambi anasema ndani ya mwezi mzima siku 30 zilizopita watu milioni 63.3 waliweza kutembelea kwenye peji yake. Sasa hapa akaja kaandika kudadadadeki, hizi views nilizozipata last month, ningekuwa Facebook ningeingiza maelfu ya madola. Ila Insta wamenilipa kama dola 500 hivi, nimelia sana. Anasema sijui nianze kuposti Facebook hivi. TikTok wanalipa vizuri jamani, kwa views wanalipaje? Nashukuru Mungu nina subscription za kuniingizia maelfu ya madola kwa mwezi hapa Insta, maana ingelikuwa kazi bure kuposti Instagram, ningebaki kwa app tu. So baada ya kuwa ameandika hivyo, akaja akasema da, hongera sana Mange, hadi nimejikuta nalia. Yakasema pia kwamba Mange Kimambi tunadaiwa trilioni 47 sisi pamoja na wasanii wote. Huyu akaja akasema kwamba posti Facebook aisee, kule ndo utakimbia views mwenyewe kule hadi mwenye kiswaswadu anaingia ndugu yangu. Hata kama una biashara kule kuna wateja mno, huwezi kwamba huwezi tegemea. Kwa sababu kwamba ndio wale wanaoshindwa hata kuandika vizuri, au unazungumzia Facebook ipi? Yakasema kwamba uchawi views, kuandika waachie wenyewe. Kwa sababu kwamba hao hao lakini wanakupa views. Intani ni pesa, doesn't matter anajua kuandika au la. Kwa sababu kwamba sasa unalipwaje dia kama viewers ni wengi, naomba kujua. Kwa sababu kwamba kwani Facebook utajuaje kama unalipwa au ni akaunti maalum tu? Maana wengine tunazitumia kama kujifurahisha tu, huenda tukawa na mapesa kule na hatujui. Kwa sababu kwamba Facebook nilijiunga kiutani utani tu, nikaposti kiutani, mwisho wa mwezi elfu 80 nikapata. Alafu nilikuwa na pazarau, kumbe kule ndo habari ya mjini. Huyu akaja akasema kwamba changamkia fursa hiyo, usichezee golden chance, never come twice. Yakasema pia kwamba wamechukua akaunti kubwa, lakini Mungu ni mwema, kama nawaona maadui wanavyofyonya fyonya. Yakasema kwamba TikTok kama Insta tu, views kibao ila hela ya msosi. Facebook ndo utapiga hela. Kuna Watanzania wanapiga hela ndefu Facebook kimya kimya. Vuta picha sasa wewe na hayo maviews yako plus upo USA. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Facebook wanalipa vizuri ila ziwe videos.